Wekeni pale. Weka pale. Weka hapo hapo mdogo wangu.
Hapo kwenye nanilie?
Eh.
Haya bro.
Bebeni vizuri, kuna vitu vya kuvunjika humo. Kuna mayai humo, kuna sabuni za kuogea. Beba na ile.
Hatari sana mjini bwana.
Yaani wao wamefurahi kweli, mishamba hii mitoto. Haya, vipi bwana?
Ah, salama ndugu.
Za hapa naona mnaendelea vizuri wadogo zangu.
Nashukuru Mungu bwana.
Asante Akwasi, nashukuru sana. Asanteni sana.
Sawa.
Asanteni sana. Kiukweli mmekuwa tofauti na nilivyowaacha.
Sawa kweli.
Yaani kuondoka kwa muda mfupi nimekuta vijana mmekuwa mabarobaro sasa.
Karibu sana brother.
Haya, asante sana. Kiukweli sasa mko vizuri, mko vizuri wadogo zangu. Jamani, mimi kikubwa sina cha kuwalipa. Kiukweli mmenisaidia wadogo zangu. Kidogo hii buku shilingi mbili mtagawana bwana.
Brother bwana.
Baba buku na 200 hiyo.
Sasa brother. Baba brother mjini akuongopi, sio siri bwana. Karibu sana brother.
Haya, wewe babako yupo?
Yupo.
Na wewe babako yupo?
Baba yupo?
Sasa kamwambie ni hivi, wewe kamwambie babako na wewe kamwambie babako kwamba mimi nimerudi. Baadaye nitakuja nyumbani kwenu kuja kumsalimia mzee wako, na wewe pia kamwambie mzee wako nitarudi. Mke wangu, hawa ni wadogo zangu. Huyu bwana anaitwa Bonzo, huyu bwana anaitwa Akwasi. Kwa ile alolifanya nawaambia asante Akwasi.
Okay, asante, nashukuru kwa fahamu.
Ah, asante.
Haya, asante.
Karibu sana shemeji.
Asante sana.
Alonye, huyu ni shemeji yenu.
Unajua nini brother? Yaani angalia kweli umechagua kwa sababu shemeji hapo mbele meno mawili yameachia na ukiangalia yameachia ni kifupi umeunganika.
Yaani sikia nikwambie, sikia. Yaani umeona kama hivi, unaweza ukasema mzee wake yani blaza akafanya fanya mambo fulani hivi.
Yaani kaunganisha.
Haya jamani, nashukuru kwa msaada wenu.
Basi sawa blaza.
Haya, unamwona mrefu huyo?
Karibu sana bwana.
Kipindi nilichokuja yule mrefu alipata matatizo kwenye kibofu, alikuwa na UTI. Aliumwa UTI yule. Wanahangaika wale wahuni usiku utaona wanapita pita huko. Mke wangu. Ukapange vile vitu.
Ah, mimi nimechoka.
Unachokaje mke wangu?
Nimechoka bwana, mimi na njaa sasa nimechoka.
Sasa si ndio panga vile vitu ili tuweze kupika na kula. Sasa ukichoka
Mimi nimechoka, tusaidizane. Mimi siwezi peke yangu.
Mama huku mbali mamangu, huku mbali mke wangu. Ba! Mke wangu hilo, yani mke wangu fuso lina turubai lakini mzigo unaonekana. Yaani kiukweli mke wangu mbuga imejaa wanyama inavutia watalii. Mke wangu hilo begi jingine lina mayai hilo. Mke wangu, hapa ndio kijijini kwetu na kama ulivyoona kiukweli sasa tumeshafika.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo cha msingi utoe mawazo ya mjini, urudishe mawazo yako hapa kijijini kwa sababu maisha yetu tutakuwa tunaishi hapa.
Usijali mume wangu, kuwa na amani kabisa kuhusiana na hilo. Nimeamua kuja kijijini kwa kila kitu kitakuwa sawa.
Na chengine mke wangu ni kusifu kitu kimoja.
Ndio.
Ni wanawake wachache sana wenye umri kama wako na uzuri kama wako kuwashauri wanaume wao mjini wakishawagundua kuwa hawana kazi warudi kijijini ili waanze maisha mengine. Hilo ni jambo la kukusifu mke wangu.
Asante mume wangu kwa kulijua hilo. Labda nikwambie kitu. Mume wangu, mimi mke wako mpaka nikaamua kukubali kuolewa na wewe, ina maana nilikuwa tayari kwa lolote ambalo linaweza likatokea kwa wakati wowote.
Mke wangu.
So nisingekuwa mama bora au mwanamke bora wa kukaa tu mjini na kuonekana kwa watu nakaa mjini, lakini maisha yetu yanayumba mimi pamoja na wewe. Na sidhani kama ningekuwa ni mwema kwako na mwenye malengo na wewe kama endapo ningekuwa radhi kukurudisha nyuma kimaendeleo. Isingekuwa vizuri. So kama mama bora, kama mke bora, nikaona ni kushawishi na nashukuru Mungu kasikia dua langu, umekubali mume wangu, turudi huku tutafute maisha. Na mimi kila kitu kitakuwa sawa.
Ni kitu kizuri. Na chengine mke wangu, labda tu nikwambie nakupenda sana.
Thank you darling, nakupenda pia.
Sasa mambo hayo kijijini ndo hayatakiwi haya. Uzungu uzungu wa kukumbatiana mwenzangu, tutapigwa zongo hapa sisi tuendeshe. Alafu chengine mke wangu, ili ulovaa ili la kichwani ili hapa si linavuka ili.
Nilionaga mziki mmoja, kuna msanii anaimba nataka kulewa lewa, mimi nataka kulewa lewa. Alivaa kama hili. Sasa nataka baadaye ulivue hapo unipe nikauze sura huko vijisi wa shamba.
Kwa nataka uvae.
Alafu chengine leo nipikie mboga za kijijini. Unipikie chichabwasi, unipikie kibwando, unipikie na mchunga.
Sipiki mchicha bwasi, sipiki mchunga, sipiki makorokoro. Napika nyama ya kuku kwa sababu nimeambiwa huku nyama 5,000 kuku wa kienyeji.
Utapigwa zongo, utapigwa zongo, tumbo lapo livimbe, watu wajue mjamzito, utapigwa zongo.
Kwa nini?
Mke wangu bwana. Siwa.
Nyembo.
Ha? Ya. Du. I say, nusu nusu ni kuamkia hapa. Umekuwa ghafla. We, unakimbilia wapi wewe? Yaani miaka 6 iliyopita sijakuona, leo nakuja kukuona umekuwa mama kabisa. Ni mama kabisa. Na kipindi wakati naondoka ulikuwa darasa la ngapi? La 5, la ngapi?
La 6.
Ah, ulikuwa la 6. Vipi umefaulu?
Sikufanikiwa kuendelea na masomo. Ila kakaangu alinipeleka sehemu ya kwenda kujifunzia ufundi cherehani. Lakini atanitafutia ofisi nitakuwa nafanya.
Ya, ni kitu kizuri kwa sababu watu wengi wanaamini kufeli darasa la 7 au kufeli shule ni kufeli maisha. Hapana. Maisha bado yana nafasi nyingine, kuna ufundi, kuna ujasiriamali. Kwa hiyo unapofeli shule basi maisha mengine yanatakiwa yaendelee. Kwa hiyo hata katika ufundi ukiufuatilia vizuri, unaweza kuja kuwa fundi mkubwa na ukaja ukaendesha maisha yako na ukafanikiwa.
Ndiyo. Kwanza shikamoo.
Marhaba. Tena naitikia kwa nguvu marhaba. Sio umekuwa. Ni juzi juzi tu hapa nilikuwa nakutania mchumba, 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 mchumba. Leo umekuwa sasa mchumba kweli sasa. Hata kukutania mchumba nitashindwa bwana. Sio umekuwa sana. Umekuwa sana mdogo wangu. Haya, ili jamaa lipo?
Yupo.
Hajatoka leo?
Hajatoka.
Haya, basi haina shida.
Haya.
Mchumba. Bwana. Watoto wa kike wanakuwa jamani siku hizi. Juzi tu huyu si amekuwa binti namna hii. Mama mkubwa kabisa. I say. Yaani sasa hivi ukimpoteza mtoto wa kike miezi 2 ukikutana naye ni mtu mzima.
Nimeamini ule msemo wanaosema kwamba mtu anapokuwa hayuko machoni na moyoni hayupo. Kwa sababu jinsi tulivyokuwa tunaishi mimi na wewe hapa kijijini, maisha yetu tangu wadogo. Tupo chekechea kabisa vile. Tulikuwa tunaishi kama ndugu, zaidi ya marafiki, tulishibana. Alipokuwepo Nyembo, Kuyonza yupo. Alipokuwepo Kuyonza, Nyembo yupo. Lakini ndugu yangu ulichokuja kunifanyia, na unajua kabisa mimi nina kipaji cha wanamuziki. Mimi ni mwanamuziki, mwanamuziki yani. Umefika mjini ndugu yangu, nakupigia simu unipokelei. Na download mpaka manani mavocha haya, nakupigia unipokelei. Na ulivyokuwa kijijini huku kwa unanisifia, unaniambia ndugu yangu unaimba, unaimba, wewe lazima utoboe tundu, wewe lazima utoboe tundu. Simu unipokelei ndugu yangu.
Kiukweli ndugu yangu ni mambo tu yalikuwa mengi nikashindwa kupokea simu yako kutokana kwamba muda mwingine unaweza ukawa unapiga simu niko katika mazingira magumu. Lakini ndugu yangu, labda tu nikutoe hofu ni kwamba mimi sasa hivi nimerudi kabisa hapa kijijini.
Umeamua kurudi?
Ndio.
Safi sana. Labda nikwambie kitu kimoja. Unajua kuanza moja sio kazi. Kazi ni kuihadithia hadithi iliyokufanya uanze moja.
Sasa hadithi iko hivi, vijana wengi wanakuwa wanapoteza muda mjini, unakuta mtu anafanya biashara ambazo hazikizi mahitaji yake. Mwisho wa siku tunasema anazurura na kuwa mzururaji mpaka wanaingia katika masuala ya kuuza madawa ya kulevya, wanaingia katika uwizi, wanaingia katika ajira ambazo sio rasmi.
Magenge mabaya mabaya
Kuna wengine wanakaa vijiweni kupiga debe, wanagombana na makondakta kwa ajili ya shilingi 100, unamlazimisha mtu Kariakoo, Kariakoo, wakati gari anaiona imeandikwa Kariakoo. Si umenielewa? Zile ni ajira ambazo sio Urasimishaji. Lakini unaweza ukamwangalia huyu mtu na nguvu zake, kwa nini hizi nguvu asirudi nyumbani akaja kama hivi? Ndugu zangu, nimekuta mna kilimo cha matikiti maji. Mnalima matikiti maji, mnalima ngogwe, umeshanielewa? Kule mjini kuna aina fulani ya ufugaji wa kuku ambao unaitwa broiler.
Broiler.
Ndio.
Ni nini hiyo?
Broiler ni aina fulani ya kuku ambaye yule kuku kama ukimfuga vizuri na kumlisha mapumba akakaa akastawi, anakuja anageuka kuwa bata.
Ah, basi mimi kuna mtu kanidanganya.
Nini?
Ameniambia broiler blush.
Blush?
Eh.
Hapana.
Hizi za kusugulia majinzi. Ah, da aisee. Una elimu kubwa sana wewe.
Kiukweli nimepata elimu ya Menkwa, nimeipiga.
Eh. Ah, sasa wewe mimi nitakuganda. Yaani mimi lazima ninate na biti yako yani.
Karibu, karibu uvune.
Na mimi sasa na wewe nitakufanya wewe mwanamuziki ili hata ukienda kule unaimba wewe sasa zamu yangu. Eh, yani unakuwa mwanamuziki baby.
Aisee, kijijini maisha mazuri sana.
Eh, bwana.
Ha? Siwa. Ukwenda sokoni?
Ndio, sijaenda sokoni. Ila nilivyokuona wewe nikasema ngoja nikusubiri umalize kuongea na kaka kwanza.
Yaani muda wote tuliozungumza na kakako mimi nikajua sasa utakuwa ushafika sokoni unarudi. Hayo ulikuwa unasemaje?
Shida yangu ilikuwa ni moja tu, nilikuwa naomba namba yako ya simu.
Namba yangu ya simu?
Kwani mimi kuwa na namba yako ni vibaya ka jamani?
Ah, sio vibaya. Haya, lete nikuandikie. Mchumba.
Ngoja nikubipu.
Ndio hii mwisho 9.
Eh.
Haya, ni save nani? Ni save Siwa, ni save mchumba.
Mchumba.
Ah, mchumba. Unakuwa na dimpozi zako hivyo hivyo. Sasa si unaenda hivi? Na tuende kwa sababu kaka yako nimemwacha nalalamika njaa, na kama unavyojua kaka yako ana ngili yule. Anavyokaa muda mrefu njaa itampiga na ngili yake yule unajua ana kifafa. Kwa hiyo atakuja atafafaruka na mchango atoke povu afe. Umpikie chakula mapema bwana. Haya, tuongozane basi. Tukaachane huko mbele mbele. Yaani sio muda wote unakaa unasubiria namba yangu ya simu mama. Ah, mke wangu.
Hey, Zamida.
Safi mama.
Safi, nataka nikachote maji kule kisimani.
Ah.
Wale watu wanasemaje kule?
Nimezungumza na katibu.
Ndio.
Kama nilivyokuambia. Katibu ni rafiki yangu na nimesoma naye. Kwa hiyo haikuwa tatizo. Tumezungumza kuhusu kutupokea sisi kuwa wenyeji na wanakijiji wa hapa, haikuwa shida kabisa.
Asante Mungu nashukuru. Sasa ngoja tufanye hivi. Mimi nataka nikachote maji. Alafu ukitoka hapa saizi nenda kwa neno wale vijana waliotupokea siku zile mabegi, uongee nao ili kiwezekana kesho kutwa twende tukaanza nao kusafisha mashamba. Sawa mume wangu?
Ah, haina shida kwa sababu wale ni vijana wangu, haitaleta interpretation yoyote.
Haya mume wangu.
Ya, kwa hiyo wewe cha msingi ni kwenda pale pale kisimani nilipokuelekeza wangu.
Haya mume wangu, ngoja niende nikachote maji nirudi je nipike.
Unipikie baada leo. Na kisamvu eh? Napenda kisamvu. Hello?
Halo kaka Nyembo.
Nani?
Ah, mimi Siwa. Ina maana namba yangu siku ya ukuisefu jamani.
Siwa?
Ndio.
Unasemaje?
Nilikuwa naomba tukutane. Njoo pale chini ya mti mkubwa pale jirani na kwa mwenyekiti.
Ukutane na mimi?
Jirani na kwa mwenyekiti. Pale kwenye ule mti mkubwa.
Hai.
Haya.
Anataka kutana na mimi, anataka nifanye nini ukubwani huyu? Anataka nifanye nini ukubwani huyu?
Ehe. Nakusikiliza, umenitumia message, umeniambia una mazungumzo na mimi. Ni mazungumzo gani?
Samahani kama nitakuwa nimekukwaza. Ila na samani vile vile kwa haya ninayotaka kukuambia, kwani ni muda mrefu sana nilikuwa nikisubiria. Nyembo, hakuna mwanaume aliyeweza kunijali na kunithamini tangu nikiwa mdogo na kuniletea zawadi kama wewe. Na mara nyingi ulikuwa kila ukija lazima uje unione, na ulikuwa unapenda sana kuniita mchumba. Kwani ile neno mchumba limenifanya mimi nikuwekee zawadi kubwa sana. Na zawadi yenyewe ni kunioa. Nakupenda sana Nyembo.
Unasemaje wewe? Wewe. Mimi nimetoka huko nimekuja hapa nikafikiri unaniitia kitu cha maana, unakuja kuniambia ujinga. Mimi ni kaka yako. Mimi ni rafiki wa kaka yako. Mimi na kaka yako tumeanza urafiki wetu ingali ni watoto wadogo toka tuko chekechea. Sikia nikwambie, kukuita mchumba sikumaanisha kama mchumba unavyofikiria wewe. Nilikuwa nakuita mchumba kama nakutania tu. Isitoshe wewe ni mdogo wa rafiki yangu. Unanitongoza. Hey! Unanitongoza wewe. Alafu mimi nina mke. Leo hii unakuja kuniambia maneno kama hayo, mke wangu akisikia. Kwa hiyo umeanza tabia za kihuni. Umeanza tabia za kihuni. Ulikuwa ni binti mzuri, mwenye maadili mema ya itikadi za dini. Sasa hivi umeingia katika makundi ya kihuni. Unanitongoza mimi kaka yako. Kimya, nitakulapua makofi, nitakupiga kelbu. Mimi nilikuwa ni binti mwenye busara na adabu toka unakuwa ni binti ambaye ulikuwa huna kashfa za kijinga, kumbe umekuwa mjinga kiasi hicho. Mimi nikuoe wewe? Mimi naweza kumuoa mdogo wangu? Siwa. Ukome. Suud Maalun Lahman. Mshenzi kabisa wewe.
Nyembo.
We! Takupiga kelbu mimi.
Nyembo.
Koma.
Jamani, mapenzi yanavyoniumiza, jamani, mapenzi yanavyoniliza, jamani, mapenzi yanavyoniumiza, jamani, mapenzi yanavyonikosesha raha. Ungesema nimekosa basi nikuombe radhi, ukimya unaiazibu nafsi, moyoni simanzi.
Siwadhuri vipi?
Safi.
Mbona upo katika hali hiyo? Kuna tatizo lolote mdogo wangu?
Niko sawa, kichwa kinauma tu maeneo haya.
Kichwa kinakuuma?
Ndio.
La, pole sana. Pole sana ise. Lakini ni kichwa tu au kuna kitu kingine? Niambie tu ukweli.
Hapana. Nimeshameza hata ni dawa ya kuondoa maumivu.
Unajua mdogo wangu, labda nikwambie kitu kimoja. Mimi kwako ni kama kiraka. Naziba nafasi ya baba, naziba nafasi ya mama, naziba nafasi ya mjomba, shangazi, babu, bibi, nyanya. Umenielewa vizuri? Mpwa. Kwa kama kuna tatizo zaidi ya hilo niambie mimi, kwa sababu ndio mzazi wako pekee, kaka yako, yani ndio kila kitu kwako chini ya hili jua, chini ya huu uso wa dunia. Umenielewa vizuri mdogo wangu? Naomba uniambie kama kuna mtu kakukorofisha. Sipendi mdogo wangu upate shida, sipendi mdogo wangu mtu yoyote akudhingue. Moja kwa moja ukiniambia mimi nitamfuata huyo mtu, alafu nitamuonyesha aina ya ukorofi ambayo nimejifunza, ndo atajua kwa nini nilifanikiwa kutoroka kwenye kambi ya kijeshi baada ya kuzidiwa na mafunzo. Ndo atanijua kwa nini nilifanikiwa kutoroka dojo. Ndo atanijua mimi siku hiyo. Kwa hiyo kama kuna tatizo lolote mdogo wangu niambie ukweli. Sitoweza kulifumbia macho swala la aina yoyote la kijinga litakalokuhusu wewe.
Nilo tu kaka.
Mdogo wangu, unapokaa kisimanzi simanzi hivyo pia unanisimanzishisha na mimi. Kwa sababu wakati mwingine sasa nakuwa na moyo wa huruma zaidi, inakuja sura ya baba. Wakati mwingine najiona kama mama, umeona, najiona kama babu wakati mwingine. Wakati mwingine sasa unakuja unanivaa ule ubibi, ingawa ndio napata mtihani ukinivaa ubibi ninakuwa natamani mpaka ugoro. Kwa mdogo wangu mimi sitaki uwe katika hali hiyo. Kama ukizidiwa na baridi, nyanyuka, unaingia ndani, jifunike shuka gubi gubi fudi kafudi, unatulia. Umenielewa vizuri? Usikae kinyonge bwana. Niko ndani basi.
Ila kama utazidiwa piga kelele, kaka nimezidiwa, kaka nimezidiwa. Sawa?
Furaha usoni, machungu moyoni, mana maumivu yote yangu naomba likizo Mungu. Jamani, mapenzi yanavyoniumiza, jamani, mapenzi yanavyoniliza, jamani, mapenzi yanavyoniumiza, jamani, mapenzi yanavyonikosesha raha.
Karibu, nakuja.
Habari za saizi?
Salama tu, jambo.
Sijambo.
Karibu.
Asante. Nilikuwa namuulizia Nyembo.
Nyembo mume wangu mimi
Nilikuwa na shida naye.
ametoka kidogo kaenda kwenye mihangaiko yake. Sijui labda naweza nikakusaidia, unaweza ukaniambia mimi nikakusikiliza alafu nikakufikishia ujumbe.
Hapana, nilikuwa na shida na Nyembo tu.
Yaani una shida naye mwenyewe Nyembo. Kwa hilo jambo mpaka umuone Nyembo, huwezi kuniambia mimi kama mjumbe wake nikamfikishia, maana mimi mke wake, mjumbe wake, sekretari wake mimi. Kwa hiyo ukiniambia chochote mimi namfikishia, hakuna kinachoharibika.
Mimi nilikuwa na shida naye binafsi tu.
Una shida binafsi wewe na mume wangu mimi. Wewe na mume wangu mimi una shida binafsi. Ah, unaitwa Siwa eh? Kwa hiyo nikimwambia Siwa alikuja yeye atajua. Haya Siwa, nitamwambia kama ulikuja wewe Siwa.
Kwa heri.
Haya. Haya Siwa, Siwa. Unajua Nyembo, sitaki kunifanya mimi mtoto mdogo, umenielewa? Mimi na akili zangu timamu. Yule binti amekuja hapa, nimembana kadri ya uwezo wangu aniambie, hataki kuniambia. Hivi kweli mume wangu unataka kuniambia kweli unataka kuanza kukosa uaminifu na mimi mapema hivi kweli? Ni jambo gani ambalo mimi mwanamke mwenzie hakutaka kuniambia, anataka aje akwambie wewe? Ikiwa tuna siku 5 tu toka tumekuja hapa kijijini, umeshamzoea yule mtoto wa kike? Umeshaanza kuzoea wanawake hapa kijijini, mume wangu unataka kuanza kunisaliti huku najiona kweli? Mume wangu umesahau tumekuja kufanya nini huku?
Labda tu nikwambie mke wangu, mimi siwezi kuwa na kitu chochote baina ya mimi na wewe, baina ya mimi na huyo mwanamke mpaka aje anitafute. Labda kitu ambacho mimi ninachokiona, huenda labda alikuwa ana shida, amekuja kuja kunambia mimi, kwa hiyo alivyonikosa labda alikuwa anataka kukwambia wewe, lakini na mimi nikiwepo, kwa hiyo labda kwa sababu mimi sikuwepo akaitumia hiyo nafasi kuondoka. Labda tuseme hivyo. Mimi nitakuwa nina jambo gani mimi na mtoto wa kike? Mimi kungwi, mimi nyakanga, mimi nina jambo gani nizungumze naye mimi na mwanamke? Ni unanikosea mke wangu.
Na mimi nashangaa mume wangu. Kakuona wewe tu mume wangu mgeni ambaye umekuja juzi hapa aje aseme namuuliza mume wako Nyembo. Wewe kweli unanifanya mimi mtoto mdogo sina akili? Kwani asitaje majina mengine? Kwani asitaje yule mvulana aliyokuja siku zile kutupokea mizigo akakutaja wewe? Na heshima yako mume wangu na hadhi yako. Leo unanidhalilisha mimi?
Kiukweli mke wangu, labda kuna kitu ambacho wewe ukijui kuhusiana na huyo binti. Huyo Siwa ambaye amekuja hapa anataka kuivuruga hii amani ya leo, ni kwamba Siwa ni mdogo wake na rafiki yangu yule katibu, ambaye katibu ndo mwenyeji wetu. Kwa hiyo labda kuna kitu labda alikuja kunambia kama kaka yake, sijui, lakini Siwa ni mdogo wangu. Hakuna kitu chochote.
Kwa hiyo nataka kuniambia mume wangu, hey, haki ya Mungu sasa ndo nadanganyika huku najiona. Mume wangu ina maana yeye Siwa akakosa kumwambia ndugu yake wa damu wa kuzaliwa naye aje akwambie wewe matatizo yake ya ndani. Kweli vinaingia akilini? Mume wangu sio kweli, na hapo unadanganya, lakini nitajua ukweli kuhusiana wewe na yule mtoto ambaye anafunga nguo urubega, ambaye kwamba hajielewi chochote bado hajijui. Nitajua kinachoendelea.
Unajua mke wangu hadi nacheka. Umezidi wivu wewe. Huo wivu utakuponza.
Huo wivu utakuponza ifikie hatua kila mwaka mimba, mwaka mtoto, mwaka mimba, mwaka mtoto. Yaani msimu wa maembe unakuwa mjamzito, msimu wa nazi unakuwa na mtoto, msimu wa kuvuna unakuwa una mimba, msimu mwingine tutazaa humu, kutakuwa kama kituo cha kulelea watoto yatima. Lazima uniamini mke wangu, mimi siwezi kukufanyia usaliti. Jua mimi ni mwanamume wa kipekee peke yake ambaye nina mapenzi ya dhati na wewe mke wangu. Usijikoseshe raha. Siwa, usiwa nanitafuta nini mimi huyu? Siwa nanitafuta nini mimi huyu?
Ah.
Odi. Odi.
Ehe.
Za saizi shemeji.
Sifa, eti sifa. Safi.
Za hapa.
Kwani wewe ni nani?
Samahani, mimi ni mke wa Nyembo.
Nyembo huyu rafiki yangu mie?
Ndio alotoka mjini juzi.
Aze. Habari za saizi?
Salama tu shemeji.
Asante sana ise.
Habari za hapa?
Nzuri kusema za ukweli.
Ndio.
Tunamshukuru Mungu anajali afya na uzima.
Ndio.
Karibu hapa ndo nyumbani kule tulipanga tu.
Asante, asante shemeji yangu, nashukuru sana.
Ndo aliyekuolea mjini wewe.
Mimi ndo nimetoka naye mjini, mke wake.
Jamani. Mmerudisha mpira kwa kipa.
Samahani bwana, si nimemkuta Siwa, nilikuwa na shida na Siwa.
Ah, we matata, we matata wewe. Yaani kuja na kuja ushamjua mpaka mdogo wangu.
Lakini hicho ni kisu shemeji.
Ni kizo mimi sijasema nani.
Kisu.
Sasa nani? Si wazuri? Siwa.
Be kaka.
Njoo si wazuri, kuna mgeni.
Habari za saizi?
Salama Siwa, ujambo?
Sijambo.
Sasa
Karibu.
mdogo wangu, nikwambie kitu kimoja, nikufunde mdogo wangu.
Asante mdogo.
Manake umebahatika kuwa na kaka, lakini mama yetu aliondokaga zamani hajakufunda. Huyu sasa ndo rafiki wa kugandana naye. Yaani wa kushikamana naye huyu.
Sawa sawa.
Kazivuka nyumba nyingi kaja mpaka hapa kukuulizia wewe.
Sawa sawa.
Ametoka mjini huyo ujue. Huyo mtu maarufu.
Sawa sawa.
Kama katoka mjini huyu manake anajua vitu vingi katika maisha. Utapata faida gani? Ukikaa na mtu wa aina hii ni kama umekaa na uwaridi, lazima na wewe unukie. Atakupa mbinu za hapa na pale za maisha. Sio unagandana na marafiki wako umumu wanaosubiriaga jioni waoge wajisilibe mifuta wang'ae kama mwali wa Kizaramo. Wale achana nao kwanza, historia zao tu nyeusi nyeusi. Mgande huyu.
Ah, samahani, namuomba mara moja Siwa anatoka naye, nitamrudisha baadaye kidogo.
Hata ukiamua kulala nani sawa tu.
Aya, Siwa.
Mke wa Nyembo. Bwiku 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 bwiku. Ah. Nyembo.
Ah, wifi, mimi naona nikuache hapa. Si unajua tena naenda kumalizia vile vyombo.
Haya, Siwa. Mguu huu unaoona hapa, nilikuwa nimekuja kule nyumbani kukufuata wewe. Nataka kuongea nawe kidogo. Umenielewa? Siwa. Nataka kujua wewe na mume wangu kuna mahusiano gani kati yenu?
Mimi sina mahusiano yoyote na mume wako, ila kiukweli nampenda sana.
Yaani kama unanichanganya, hamna mahusiano yoyote ila unampenda sana mume wangu. Sasa mbona kama hapa katikati kuna kitu ambacho, hebu niweke wazi hapa katikati niweze kukuelewa.
Kiukweli sijawahi kumpenda mwanaume yoyote na haijawahi kutokea mimi kuletewa zawadi na mwanaume ambaye alinijali kama mume wako. Tangu nikiwa mtoto mdogo, mume wako alikuwa akiniletea zawadi, pipi, biskuti, na ilifikia hatua akawa ananiita mchumba. Kwa hiyo mimi nampenda sana na sipo tayari kumpoteza.
Kweli hatari. Siwa. Kwa mume wangu kitendo cha kutoka mjini akija na kuletea ice cream, biskuti, chocolate ndio kimekufanya wewe uone yule anafaa kuwa mchumba wako au mume wako? Siwa, sio kweli. Umenielewa? Sio kweli na unajidanganya. Mume wangu mimi hawezi kuja kuwa mume wako hata siku moja.
Mume wangu mimi ameshanioa mimi Ndindi. Haitakuja kutokea akaja kuwa mume wako. Sikiliza nikwambie kitu Siwa. Hata mimi wakati mdogo bado msichana makamu haya hapa nakuwa. Mtu alikuwa akitoka kwa wavulana wa vijijini wanatoka kwenda kutafuta maisha. Wanapotoka mjini wanakuja kijijini, wanatuletea zawadi. Utakuta ukabeba ndizi, ukabeba machungwa, ukabeba mkate na wananiita mchumba. Haikumaanisha kwamba mimi leo Ndindi nikiitwa mchumba nitakuja kuwa mchumba wao mume wao. Sio kweli. Nimekuja kuolewa na mwanaume mwingine. Kwa hiyo ni utani tu na usahau kwamba ataweza kuja kuwa mume wangu wewe, mume wako wewe. Haitakuja kutokea. Umenielewa Siwa? Huo ni utani tu ambao mtu anaweza akakuita. Afu kumbuka kwamba mume wangu mimi na kakako ni marafiki. Kwa hiyo sio vibaya kukuita hivyo. Ni anakutania tu kama mdogo wake. Umenielewa?
Naomba ufahamu kwamba sijai kutembea na mwanaume yoyote hapa kijijini, na mtu ambaye natarajia kuja kuwa mume wangu wa baadaye ni mume wako tu.
Lakini Siwa, ina maana bado umesimamia katika msimamo wako huo Siwa? Siwa, sahau kwamba mume wangu mimi anaweza akaja kuwa mume wako. Jitunze, umeniambia upo katika hiyo hali, sawa, sikatai. Jitunze, tafuta mwanaume ambaye ni wa kwako. Tafuta mume ambaye ni chaguo lako wewe, lakini sio kwenda kutolewa bikira yako na mwanaume wa mtu. Sio kitu kizuri mdogo wangu. Siwa, nakukanya kama mdogo wangu. Siwa, nakukanya kama wifi yangu. Naomba ukae mbali na mume wangu. Nakuomba Siwa. Mimi Ndindi sio mtu wa mchezo. Endapo utaendelea mahusiano na mume wangu, nitakuja kufanya kitu ambacho utakuja kuamini katika maisha yako. Siwa, sitaki utani na ndoa yangu. Sitaki mtu aniingilie kwenye maisha yangu. Siwa, mimi na mume wangu tunapendana. Mimi na mume wangu ni wanandoa muda mrefu. Umenielewa? Sio rahisi nikaachia mtu akaja kuharibu ndoa yangu. Sitakuwa tayari mtu kuja kuvunja ndoa yangu Siwa. Sio wewe mume wangu kukuita mchumba haikumaanisha kwamba atakuja kuwa mchumba wako Siwa. Siwa, kaa mbali na mume wangu. Siwa, nakukanya kwa mara ya mwisho. Sitakuja kuongea chochote tena. Naomba ukae mbali na mume wangu. Umenielewa vizuri? Siwa, mimi Ndindi nakukanya kwa mara ya mwisho. Sitakuja kuongea na wewe tena. Umenielewa?
Ukimya unaiazibu nafsi, moyoni simanzi, na kama kupenda dhambi moto ngumie. Mchumba mchumba inanimwaga chozi, Baba Mungu yaoni maumivu yangu. Labda kupenda.
Shehe usichomoe goli. Hii suruali hii sio ya hii kanzu. Yaani hii ina rangi kabisa ya kuindia balangulu hii. Hii ya kuindia balangulu usikatae, usikatae, usikatae.
Nimekuelewa. Mbali na hivyo hii suruali kiukweli sio kanzu yake hii. Afu mbali na hivyo hii kanzu imekuja tupu.
Ah, imekuja bila suruali yake.
Imekuja bila suruali yake. Na licha ya hivyo kuna nusu kanzu nimeiacha, ningevaa hapo ungenikimbia.
Ah bwana we. Shehe Sokomoko, yani hapo umekamilika Shehe Sokomoko.
Naam, naam.
Ndio, niambie sasa.
Bwana, namshukuru Mungu akuche kuna kucha vibaya kuiba kidogo chetu kubwa tunamwachia Bakhresa.
Ah, sio Bakhresa.
Nani?
Kidogo kidogo chetu kikubwa cha barabu.
Sawa. Bwana, mbali na hivyo kwanza shika hii.
Vipi tena baba?
Usigune, pokea kwanza. Huo mzigo bwana umetoka kwa bwana Nasoro.
Ah, Nasoro.
Unahusiana na swala la mdogo wako wewe.
Si wazuri.
Si wazuri.
Mdogo wangu mimi hapa.
Mdogo wako si wazuri bwana, amepata mwenza wake ambaye ni ndugu yangu mimi Nasoro.
Ah.
Kwa nikasema hapana, ndugu yangu umeniwasilisha hilo na mimi nitaenda kwa mtu mzima mwenzangu, nitaenda nitaliwasilisha hilo, weka banka. Kwa kaniwekea banka hilo nikasema hii silifungui.
Upo sahihi.
Yeah.
Bwana Nasoro yule mimi namjua.
Ndio.
Yule anaga show za kijinga. Show zake zile zinakuwaga za kibabe nzito nzito kwa sababu yule bwana kibopa.
Ndio.
Yaani kitongoji chetu hiki kijiji chetu yule bwana kibopa. Peke yake ndo kolonye tambi laini laini yule.
Sasa wewe kama mtu mzima mwenzangu, inahitajika ukae, ufikirie na umwelezee mdogo wako nini kinaendelea juu ya swala bwana Nasoro.
Shaka hakuna, kwa sababu hilo ni jambo la kheri. Kuna vitu vitatu ambavyo havitakiwi kucheleweshwa, Mwenyezi Mungu kaviidhinisha, vinatakiwa vifanyike kwa haraka sana. Jambo la kwanza ni suala la kifo. Umenielewa? Mtu anapofariki anatakiwa haraka sana azikwe, asije akanuka duniani. La pili ni suala la kubadilisha dini. Suala la kubadilisha dini, mtu anatakiwa abadilishwe haraka sana ili asije akabadilisha maamuzi. Alafu la tatu ndo hili la posa, kuoa au kuolewa.
Sasa ndugu yangu, mimi cha msingi naomba tugawane hichi kilichokuwemo humo ndani.
Sasa hiyo sio busara.
Tunaweza sawa nikafungua tukagawana mimi na wewe tukatumia zikaisha. Nafikisha swala kwa Siwazuri mdogo wangu. Kakataa. Hujaolewa wewe shehe wangu?
Mimi?
Hujaolewa?
Ngumu. Labda wewe mwenye dada.
Sasa mpaka alipitishe yeye.
Mimi nafikiri tutaonana baadaye.
Inshallah khairi.
Kwenye kahawa pale kuna ofa zako. Kuna vikombe kama vitano hivi vya kahawa.
Aha.
Uje.
Manta hofu.
Uje.
Sema sasa Sheikh Sokomoko, nilikuwa na ushauri. Umependeza kusema za ukweli.
Asante, asante.
Kanzu yako nyeupe unamerenyeta. Umeona wenzio wanakuwaga wanavaa zile cheni za silver. Wewe umeona hazina maana, unaachia kifungo kimoja unaonyesha garden love. Safi kabisa.
Na asante.
Sasa kuna kitu kimoja, hii kofia jinsi ulivyoivaa, naona kama masikio haya ungeingiza kwa ndani, ungeatumbukiza hivi.
Aha, nimekuelewa. Nimeamua nifanye hivi, hiki kinaitwa kibandiko.
Haya bwana.
Ashukuru bwana.
Haya.
Uje bwana.
Haya, nitakuja.
Haya.
Kavaa kanzu kubwa sana yule bwana. Si wazuri?
Ndio kaka.
Pole kwa shughuli za hapa na pale, kwanza za hapa nyumbani.
Kawaida tu kaka.
Haya. Mdogo wangu, hiki kikao sio cha rasmi kwa kweli. Lakini ni swala ambalo kwa sababu ni la kheri lazima nikwambie. Unaona? Unajua mdogo wangu, sisi binadamu kuna vitu vikuu vitatu ambavyo Mwenyezi Mungu ametuorodheshea, ametufaridhishia yani. Jambo la kwanza ni kuzaliwa. Binadamu lazima uzaliwe kwanza. Alafu jambo la pili ni kuoa au kuolewa unapofikia ule wakati, kwa maana ya wakati mwafaka kwa jambo hilo. Alafu jambo la tatu ambalo kila binadamu analiogopa, kila binadamu alipendi, lakini ni la lazima, ni swala la kifo. Hivi vitu vitatu ni lazima kwa kila mwanadamu. Lakini hapa mdogo wangu, wewe tayari umeshafika la kwanza, umezaliwa, umekuwa, upo kwenye ule muda mwafaka kwa ajili ya jambo la pili ambalo ni la kuoa au kuolewa. Lakini kwa kuwa wewe ni wa kike huwezi kuoa. Wewe ni wa kuolewa mdogo wangu. Wewe ni wa kuimbiwa zile nyimbo zile, amna amna bembeleza tupewe, bembeleza amna amna bembeleza tupewe, bembeleza mega e mega e mega mege mkeo mega e po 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 huku nakula chips mayai. Mdogo wangu umefika kwenye hatua hiyo. Sasa basi mdogo wangu, hapa maana ya furaha yangu, maana ya kukwambia haya yote ni kwamba imekuja posa. Mdogo wangu, kuna mtu kapenda na anataka kukuoa. Huyo kijana ambaye anataka kukuoa anaitwa Nasoro Juma almaaruf kwa jina la Cholo, Cholo Cholilo. Ni kijana tajiri, kijana mwenye uwezo, alafu ni tajiri mtoto, amekiteka kijiji chetu. Yaani huyo anakaa meza moja na kina Bakhresa, anakaa meza moja na kina Manji, Mengi, Merei Barabu. Umenielewa vizuri? Anakaa meza moja na watu wao. Kwa hiyo huyu ni mtu mzito, ni mtu mzito, anaendaga katika semina zao huko za G8, wanakaa pamoja. Kwa mdogo wangu, hii ni nafasi adimu ambayo wamepoteza watu wengi sana. Imekudondokea wewe hii bahati. Ni jambo la kheri ambalo hata Mungu hataki lipingwe linapotakikana kufanyika. Siwa dhuli.
Kaka, sitaki kuolewa.
Haya, unanisemeshaje?
Na kama atatokea mwanaume anataka kunioa nitakwambia, na sio Nasoro.
Wewe mdogo wangu ushaniona mimi baskeli unanisimamia sasa. Mdogo wangu hivyo unapoteza, umenielewa vizuri? Unapoteza nafasi. Wazungu wanasema nafasi ya dhahabu haiji mara mbili. Kuna wasichana wengi, kwa nini hawakufuatwa wao? Wewe ndo mwenye bahati yako, umebahatika. Yule ni kijana tajiri, ni kijana tajiri mwenye uwezo wake. Umenielewa vizuri? Hakuna msichana ambaye atafuatwa na mtu kama yule akakataa. Nafasi unayopoteza mdogo wangu, yaani mimi nilikuwa ninakuona kabisa hapa, ninamuona Queen Elizabeth, hapa ninamuona Rihanna, hapa namuona Beyonce, hapa ninamuona nani, Mariah Carey, Celine Dion, alafu nakuona wewe.
Mdogo wangu. Yaani unaingia katika ile top 5 yao moja kwa moja, ile top 5 star modern taarabu. Yaani ulikuwa una
Kaka, nimeshasema sitaki kuolewa na Nasoro.
Na we, si wazuri. Wasi wazuri. Hii sasa mbona una anakuwa hivi tena yani da yule bwana mdogo mimi nilijua tayari hapa narekebishiwa nyumba na ikiwa kirosha ni kimoja huku uwani na ikiwa swimming pool malumalu zile za kung'aa pembeni pale ningewekewa hata ile pool table, ningewekewa bwawa la samaki wa kuogelea na kuwa na angalia angalia kwenye kwela mkwa huku nako ningewekewa Kibaha. Si wazuri wewe. Wasi wazuri.
Hivi haya ndo majibu halisi ya Siwa kweli?
Haswa haya ndio majibu halisi ya Siwa.
Sasa kwa nini Siwa anajibu kama hivi? Na inawezekanaje akatae kuolewa na mimi? Eh? Unajua Sokomoko, mimi kiukweli Siwa nampenda sana. Alafu unajua kiasi gani mimi naumia juu ya Siwa? Sikufiche, sijaridhika na haya majibu.
Ndugu yangu, wewe ni ndugu yangu. Tena tumekaa na wewe ndani ya miaka mingi sana. Cha msingi wewe unachohitajika kuonana na Siwa ana kwa ana, ujue nini kichofanya akataa hiyo barua. Sio umeelewa ndugu yangu? Mimi wewe nakuelewa. Tumekaa na wewe kwa muda mrefu sana na kupata wewe A to Z. Cha msingi fanya hivyo.
Lakini inawezekanaje akakubali mimi kuonana naye ana kwa ana hali ya kuwa majibu tayari kashatoa kwenye barua kakataa? Je, hilo swali linawezekana vipi?
Ndugu yangu, kwa hilo linawezekana na hawezi kukataa. Kama ikifeli hiyo, kuna njia nyingine mbadala nitafanya mimi juu chini, ili mradi tujue Siwa nini kichomfanya akatae.
Ewa. Sasa hilo ndo wazo. Hilo ndo wazo. Sasa cha msingi mimi nitafanya hicho kitu ulichoniambia. Kwanza nimtafute mwenyewe. I say. Siwa.
Wewe ndugu yangu ndio hivyo. Cha msingi mimi wacha niende kwenye mambo yangu.
Basi ndugu yangu wewe nenda.
Wewe usikate tamaa.
Mimi nashukuru bwana, ila sawa bwana, nashukuru.
Bwana poa bwana Nasoro.
Haya bwana.
We mtoto, umfuata nini nyumbani kwangu? Na nilishakwambia nini kuhusu hapa usikanyage?
Sawa, uliniambia nisifike nyumbani kwako, lakini ni kiasi gani nimeweza kuonyesha ujasiri na kuweza kufika hapa. Nyembo yupo?
Hayupo. Kwa leo una shida na Nyembo ama?
Lakini sijamfuata Nyembo, nimekufuata wewe ukiwa kama mwanamke mwenzangu. Utaniona mimi ni kiburi, jeuri, katili, lakini yote haya ni kwa sababu ni moyo. Dada, najua ni kiasi gani unaumia, najua kiasi gani unachukizwa na uwepo wangu mimi, lakini kiukweli nampenda sana Nyembo na siwezi kufanya chochote kile bila Nyembo. Nilikuwa natamani ikiwezekana wewe uwe bi mkubwa na mimi niwe bi mdogo.
Kweli hii dunia. Mtoto una ujasiri, mtoto huogopi kumwagiwa maji ya moto, mtoto huogopi kufa wewe. Huogopi kufa Siwa. Ni moyo gani ambao unashindwa kujicontrol? Hatimaye unanifuata mimi mke wake kwamba unamtaka mume wangu. Hivi unadhani kuna mwanamke gani anaweza akakubali kuchukuliwa mume wake tena hadharani kama hivi?
Mimi ni kiumbe dhaifu. Siwezi kufanya chochote. Nipo tayari uniue, unichome moto. Yote hayo uliosema sawa kwangu. Mimi ndo hayo.
Naomba uende.
Naomba uende, toka kwangu. Huyu binti ametoa wapi ujasiri? Na mume wangu kamfanya nini kiasi kwamba hana aibu wala haogopi? Haogopi kupigwa mtoto, haogopi kumwagiwa maji ya moto, haogopi kuchomwa kisu. Hakika mapenzi yanaua.
Hivi nikwambie nini wewe mwanamke mpaka unielewe eh? Umeona wapi mwanamke atoke aende kwa mwanamke wa mtu, azungumze na mwanamke wa mtu, amwambie kwamba bwana nitongozee mumeo? Yaani unapata ujasiri gani unaopata kwenda kuzungumza na mke wangu kwamba unanipenda, mke wangu akusaidia kunitongozea, yani mke wangu awe kuadi, yani mke wangu anitongoze mimi. Wewe binti una nini wewe? Nizungumze na wewe mara ngapi lakini? Kwa nini sasa unaitoa amani ya ndoa yangu? Yaani sasa hivi nyumbani kwangu kumegeuka kuwa mahakama. Mimi nikitoka katika shughuli zangu, baada ya kurudi nyumbani nipumzike, nikifika nyumbani nakuta kesi, kila siku kesi. Na chanzo cha kesi hizi ni wewe. Kwa nini lakini? Kwa nini unaivunja furaha yangu Siwa? Nimezungumza naye mara ngapi kuwa mimi sikutaki na haiwezekani. Mimi tayari ni mume wa mtu, ni mume wa mtu kabisa. Mimi nina mke na mke wangu unamuona. Kwa nini unanifanyia hivyo? Kwa nini unakuwa mjinga hivyo? Ina maana hapa kijijini hakuna wanaume wengine mpaka unilazimishe mimi ambaye tayari nimeshaoa? Kwa nini unanifanyia hivyo lakini? Kwa nini lakini Siwa? Sikuwahi mimi hata kuwaza hata siku moja kwamba uzuri wangu mimi utakuja kuniingiza kwenye matatizo. Kosa ni mimi kuwa handsome boy. Kosa ni mimi kuwa mzuri. Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Kila siku mimi nilikuwa nasikia jini mkatakamba, nasikia kidudu mtu, kidudu mtu. Kumbe kidudu mtu ndio wewe. Mimi najua kwamba wewe kuna mtu atakuwa amekutuma, umelipwa pesa ili uweze kuja kuvuruga ndoa yangu mimi. Mwambie hivi, aliyokutuma kashindwa aje mwenyewe. Mimi ndoa yangu huwezi kuivunja kwa ujinga wa namna hiyo. Mimi ni mwanamume ambaye I'm strong woman. Ni mwanamume ambaye najielewa, sio mwanamume mpumbavu kama hivyo. Sio unanielewa? Sijui unanielewa vizuri. Cha msingi ambacho ninachoweza kukwambia iko hivi. Hii ninayokupa ni last warning. Ni onyo la mwisho. Ukome kuja nyumbani kwangu.
Sikiliza Nyembo. Sawa, utaniua, uninyonge, nipo tayari kwa lolote, lakini sipo tayari kukukosa wewe Nyembo. Nakupenda sana.
Yeah. Siwa. Siwa.
Ha, Siwa. Wewe Siwa. Mbona hivyo?
Eleza shida yako.
Samani mara moja nakuomba. Samani. Okay. Sasa hivi.
Salama. Eleza shida yako haraka na haraka.
Sawa, samani. Unajua Siwa, unavyonihukumu unatumia makosa makubwa sana. Kwa sababu mi ni kijana hapa kijijini ambaye niko tofauti sana na vijana wengine. Alafu isitoshe mimi na heshima zangu, bwana, na kijiwezo kidogo Mungu kanijalia, niko tofauti kidogo na wengine. Sasa unavyojaribu kukataa barua yangu, sasa unanidhalilisha mimi. Tafadhali Siwa, mimi nakupenda sana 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 sana. Naomba ifikirie upya barua yangu.
Kiukweli Nasoro, sikupendi. Tena sikupendi kabisa na wala haupo kwenye akili yangu. Yupo mwanaume ambaye mimi ninampenda na nipo tayari kuolewa na yeye, lakini sio wewe.
Lakini mbona kaka yako hakuwahi kutuambia chochote kama una mwanaume? Eh? Labda ni mwanaume gani uliye naye wewe?
Ni Nyembo.
Nyembo?
Nampenda, tena nampenda sana.
Ha, lakini Nyembo sana mke wake jamani.
Sawa, nafahamu ana mke wake, hata awe na wake 100, lakini ipo siku yangu ambayo itafika na atanioa.
Hey, lakini Siwa, afu isitoshe Nyembo ni kaka, rafiki wa kaka yako na ana mke wako. Unampendaje mtu asiye alikuwa na mke jamani? Eh? Mimi mtu na heshima zangu, sina mke sina nini. Eh, bwana unashindwa kunipenda mimi, unampenda mtu mwenye mke wake. Kweli ya uzima kweli haya? Tafadhali Siwa bwana, acha masiala, mimi nakupenda bwana. Fikiria upya.
Naomba ukae mbali na mimi na tena usinifuatilie. Koma.
Ha. We Siwa wewe. He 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 he.
Ha.
Wenyewe.
Karibu.
Asante za siku mbili tatu.
Tunamshukuru Mungu.
Naona tangia tumekutana mjini kule tena.
Yaani kwa kweli tunamshukuru Mungu, kama hivi hatujambo, tunaendelea vizuri, wenyeji wametupokea kwa shangwe. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Naona mshaanza kuzoea mazingira yetu ya huko.
Alishazoea, namshukuru Mungu. Kwa kweli wenyeji wa huko wamenipokea vizuri kwa mapenzi yote na wako bega kwa bega na sisi.
Aisee. Sawa. Lakini vipi huyu bwana nimemkuta?
Ah, mume wangu yupo lakini amepumzika ndani kidogo. Ngoja nikuamshie.
Haya. Naona mmeshakuwa wenyeji kabisa huko.
Mume wangu. Oh, kuna mgeni huko nje.
Ah, bwana Nyembo.
Ah, niambie.
Samahani bwana kwa kukusumbua.
Ah, bila samani.
Vipi hali lakini?
Ah, kwema ndugu yangu. Karibu. Pita ndani basi.
Hapana, hapana, mimi sio mkaaji bwana.
Pita ndani upate chai.
Hapana bwana, mimi sio mkaaji.
Ah.
Samahani bwana. Narudia tena kukujia saa hizi, nahisi mwenyewe bado umepumzika.
Kweli bwana, nilikuwa nimepumzika kwa amani.
Ndio.
Rest in peace.
Sawa sawa. Sasa nilikuwa na mazungumzo na wewe kidogo, lakini ni asili kidogo baina mimi na wewe, sababu ni mazungumzo ya kibiashara. Kwa muda huu nafikiri itakuwa sio sahihi, kwa sababu ushajipumzisha, hujajiandaa nini, na mazingira ya hapa si mazingira salama sana nafikiri mazungumzo yetu.
Kwa hiyo ulikuwa unataka tuzungumzeje?
Nafikiri tungefanya kama jioni hivi, au unaonaje?
Ah, naona sawa tu.
Sawa sawa.
Ndio.
Sasa tunakutanaje?
Sijui kwa sababu wewe ndio mwenye shida. Labda nikupe namba yangu.
Sawa, hamna shida. Hakuna
Lakini kama ni jambo lolote unaweza, kwa sababu hicho utakachoniambia huko mke wangu lazima nije nimwambie. Kwa hiyo labda kama unahisi mke wangu ndo kigingi.
Ah, bwana bwana bwana. Tafadhali bwana. Tafadhali bwana. Hizi habari za kiume bwana. Weka namba yako bwana.
0712 71 74.
Nashukuru sana.
Ukibipu itaitia ndani.
Sawa, imradi ipatikane.
Inaita.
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 Kweli inaita.
Inaita. Ah, nachamshiaga maji hiyo.
Basi sawa.
Haina shida ndugu yangu.
Haya, shemeji.
Karibu sana bwana.
Shemeji.
Ah, haina shida. Mimi naomba niwaache kidogo.
Aya mpenzi, karibu.
Haya, nashukuru sana.
Aya.
Ukawaambie huko watu bwana tumeanza kufuga kuku wa kizungu.
Ah.
Huyo anaitwa Brown.
Haina tatizo, mmempa hadi jina.
Ndani kuna Sudi huko.
Haya bwana.
Ndo broiler hao sasa. Ukisikia kuku wa broiler hao ambao ukiwafuga vizuri wanageuka kuwa bata.
Karibu shemeji.
Halo. Nilikwambiaje mimi wewe?
Nini tena?
Si nilikwambia nikiwa nimepumzika ndani usiniamshe. Unajua kuna methali kabisa inasema kama ndoto hazitimii basi endelea kulala. Unajua nilikuwa naota nini mimi wewe?
Lakini mume wangu si shemeji ambaye tunamjua. Sasa mtu ametoka mbali aje alafu aondoke bila kuonana nawe kweli jamani kweli.
Ah, usingeniamsha. Siku utakuja kuniitia mapolisi wewe mimi nikamatwe.
Anyway, sawa mume wangu, nimekosa. Nisamehe.
Wewe naye kwa kuniletea tabia za Ilula unaniletea huku tabia za Ilula mke wangu. Yaani hebu wengine hata kama nataka nikupige nashindwa kukupiga.
Basi mume wangu.
Unakuwa una defense. Alo mke wangu.
Abi baba.
Usisahau kunifulia mwana ndani leo. Zote cha.
Ah, mume wangu, I say,
Kuku hao kuku.
Aya. Ngoja achunge chunge hapa kidogo.
Ah, karibu.
Okay, asante.
Samahani bwana Nyembo kwa kukusumbua. Kikubwa ninachohitaji mimi ni hivi. Kuna jambo hili linanichanganya sana, nashindwa kupata ufumbuzi kuhusiana na yule binti Siwazuri. Hivi ni kweli una ratiba za kumuoa ama ni vipi?
Ah, mimi na Siwazuri. Siwazuri si mdogo wangu. Mbona umenitusi? Mimi naweza kumuoa mdogo wangu?
Mimi na ratiba za kumuoa, isipokuwa kuna maneno maneno nayasikia sikia kwamba wewe ni mchumba wake na una ratiba pia za kumuoa. Sasa kidogo inanichanganya.
Ah, mimi na Siwa ni mdogo wangu kabisa. Ni mdogo wa rafiki yangu. Kwa hiyo kiukweli kama una nia ya kweli ya kutaka kumuoa, labda nikwambie kitu kimoja, mimi nitakusupport.
Ndio.
Na kwetu sisi ni faraja, ni faraja kubwa, kwa sababu unapokuwa na mdogo wa kike, watu wakitaka kumuoa unastirika, watu wanakuwa wamekustiri. Kwa ndugu yangu mimi nakukaribisha kwa mikono miwili, na kama kuna shida yoyote ambayo itakayojitokeza inahitaji msaada wangu, mimi nitakusaidia. Hakuna kitu kama hicho na hakiwezi kutokea mimi kumuoa Siwa.
Da, ese nitashukuru sana bwana.
Ndio.
Nashukuru sana.
Kama unavyojua nyumbani kwangu pale nafuga kuku wa brown.
Ndio.
Wale kuku wa brown mimi uwezo wa kutoa katika harusi, uwezo huo mimi ninao.
Wacha wewe.
Lakini kitu chengine cha msingi, kweli wewe muoaji?
Ah, mimi kiukweli ni labda nikuthibitishie tu.
Ndio.
Ili jambo mimi nitalifanya kwa wakati mno. Tena nitalifanya kwa haraka sana.
Kwa sababu sisi wanaume unajua tunajijua sisi wanaume waongo. Labda nikupe mfano mmoja. Unalifahamu karai?
Nalifahamu.
Karai kipindi linatengenezea gorofa au nyumba yoyote nzuri, karai linakuwa ndani. Watu wakimaliza kutengeneza usiku wanakumbushana, bwana hilo karai liangalieni hapo nje lisije likaibiwa, liingizeni ndani. Karai linalala ndani. Gorofa linapoisha lile karai, hata store waliweki wanalitupa. Sijui umeshanielewa? Kwa hiyo usije ukawa kama karai kwa fundi ujenzi, shida zako zikiisha ndugu yetu akawa hana thamani. Maanake sisi vijana bwana tunajijua bwana. Ukimtongoza dem kipindi unamfuatilia unamnunulia chips yai. Ukimpa ujauzito unamnunulia ugali tembele, ukiulizwa vipi wote tembele linaongeza damu. Kwa hiyo bwana usilete mambo ya kiuniuni bwana, dada yetu yule bwana, sisi tunampenda dada yetu wa kipekee.
Aisee, da, mimi bwana siwezi kufanya mambo ya kiundi kama hayo bwana, nikwambie tu kweli.
Basi sawa.
Haya, usinitoe tena mfano wa kalai ndugu yako.
Haya.
Wewe bwana eh.
Bwana, hiki kinywaji kila nikinywa kinashuka chini kwenye magoti. Yaani naona magoti yamelegea.
Sasa una maneno mengi sana bwana ndugu yangu.
Basi nitaanza kuwa na maneno manji.
Karibu bwana.
Haya.
Haya, msalimie shemeji.
Sasa kila siku nafanya kazi ya kumsalimia tu, sina shughuli nyingine.
Aisee. Ah. Da.
Jamani, mapenzi yanavyoniumiza, jamani, mapenzi yanavyoniliza, jamani, mapenzi yanavyoniumiza, jamani, mapenzi yanavyonikosesha raha. Ungesema nimekosa basi nikuombe radhi. Ukimya unaiazibu nafsi, moyoni simanzi. Na kama kupenda dhambi moto ngumie, mchumba mchumba inanimwaga chozi. Baba Mungu yaoni maumivu yangu, labda kupenda sijaumbiwa mimi. Furaha usoni, machungu moyoni,
Wewe umefuata nini hapa?
maana maumivu yote yangu naomba likizo Mungu. Jamani, mapenzi yanavyoniumiza, jamani, mapenzi yanavyoniliza, jamani, mapenzi yanavyoniumiza, jamani, mapenzi yanavyonikosesha raha, jamani, mapenzi yanavyoniumiza, jamani, mapenzi yanavyoniliza, jamani, mapenzi yanavyoniumiza, jamani, mapenzi yanavyonikosesha raha. Ungesema nimekosa basi nikuombe radhi. Ukimya unaiazibu nafsi, moyoni simanzi. Na kama kupenda dhambi moto ngumie, mchumba mchumba inanimwaga chozi. Baba Mungu yaoni maumivu yangu, labda kupenda sijaumbiwa mimi. Furaha usoni, machungu moyoni, maana maumivu yote